Na mpenzi msikilizaji, hii ni redio ya Ghafla au unaweza kutuita GAFLA FM Radio. Na leo studio kwetu tumetembelewa na Mr. and Mrs. Limo. Jamani, mbona mmechelewa kufika redioni?
Tumetoka mbali.
Oh, poleni sana. Lakini bwana Billnass, naona umebadilika sana tangu umeingia kwenye ndoa.
She ni yule yule, leo nimebadili kanzu.
Sawa sawa. Naona hadi kitambi kinakuja. Lakini na bibie naye amebadilika.
Na tena siku hizi nanenepa nanawiri.
Mambo ya ndoa hayo. Kwanza niwape hongera sana kwa sababu kila kukicha nyie mmekuwa ni watu wenye furaha.
Kila siku kwetu siku kuu.
Mnastahili pongezi kwa hilo. Lakini pia nimpongeze Nandy kwa kukuzawadia Range. Hii imeleta mchafuko wa hali ya hewa huko mtandaoni.
Peji za udaku wa mjini tuna trend haswa.
Sio mchezo. Na hii imekuwa mpya kweli kweli. Kwa sababu kila mtu anajiuliza hii imewezekanaje?
Mimi nadhani hakuna jipya ila wao ndo wageni.
Kwamba ni vitu vya kawaida. Okay, mpenzi msikilizaji, radio unayosikiliza muda na wakati kama huu ni GAFLA FM Radio. So Billnass, nataka kujua muda ule ambao Nandy anakufungua kitambaa ili kukusurprise ile Range. Ulipoiona, kitu cha kwanza uliwaza nini?
Na iwe yangu, na iwe yangu, na iwe.
Kwamba ulikuwa uamini kama inaweza kuwa yako. Lakini utaweza kuihudumia Range?
Kwani shingapi?
Ni gharama, kwa sababu unaambiwa Range kuiwasha kama kuiwasha unahitaji kuwa na mafuta at least lita 1. Sasa lita 1 unapata kwa shilingi ngapi?
Kima cha chini $1.
Maana yake ni gari ya gharama hiyo. Lakini vipi kuhusu hii gari ambayo ulikuwa unaitumia? Hii yenyewe una mpango gani nayo?
Ili kwa wanangu wanaishi chini ya $1.
Sawa sawa, kwani wao wenyewe hawana magari yao ya kutembelea?
Wanalola madinga za baba.
Oh, basi kuna haja ya kuwapa. African Princess, unazungumziaje udereva? Sogeza maiki kidogo. Unazungumziaje udereva wa Billnass kwenye Range?
Kabobea kote, kabobea mpaka kabobea tena.
Okay, basi kwa namna moja ama nyingine naweza kusema mmejipata.
Tupo low key na tuna kiss kwenye ndinga.
Ni wakati wenu. Japo kuna wambea wamekuwa wakijaribu kuongea vitu negative juu ya hili swala huko mtandaoni. Billnass, una nini cha kuongea juu ya hawa?
Waambie wasituzoe kabisa. Mazoea kuzoea.
Sawa sawa. Nandy,
Washike dabu, washindwe na walege.
habari imewafikia. Na unajua namna wanavyolisema hili ni kama wanatoa siri za nyuma kwamba hii gari nyie hamjanunua, mmekodi ili tu kunogesha birthday. Billnass, una nini cha kusema juu ya hawa?
Wanatoa siri za nyuma, tapa siti za mbele.
Ili waamini kwamba ni gari yako. Asante sana. Nenga, mbona muda wote unageuka unachungulia chungulia dirishani? Hakuna atakayeiba hiyo gari.
Waambie mtaa wa pili wafunge geti.
Geti limefungwa pale. Kweli kipya kinyemi. Na mpenzi msikilizaji, hii ni GAFLA FM na tuliokuwa nao hapa ni Billnass na Nandy. So Billnass, Nandy amekupatia Range. Vipi wewe una mpango gani juu ya Nandy?
Najua napenda zawadi magifti.
Ni kweli na hakuna mwanamke asiyependa zawadi, hata tukisema tumuulize. Nandy, utajisikiaje akikununulia Range kama ulivyofanya?
Nitacheza rumba, nitacheza chakacha.
Lazima afurahi. So naomba nikusikie ukimwahidi jambo juu ya birthday yake. Unamwahidi jambo gani?
Sina jambo, sina jambo, sina jambo.
Huna jambo kivipi?
Tunajua vile mimi niko hoi hali tete.
Nenga, hivi tutakaliaga hayo hayo siku zote, we unaga jambo? Nandy mama, mume umepata. Kivumbi hicho.